Lakini mwili wako unausikiaje?
Mimi namshukuru Mungu, sina zile changamoto nyingi, isipokuwa labda sukari tu naona ndio bado yenyewe
Haijakaa sawa.
Sawa. Ya kisukari ambayo haijakaa sawa.
Hello. Salamu. Swali langu moja tu kwako.
Ndiyo.
Ugonjwa una muda gani mwilini?
Huu ugonjwa naweza kusema toka mwaka jana mwezi wa 10.
Ndio ulipogundua.
Ndipo nilipogundua.
Lakini desturi yako ya kupima ilikuwa kila muda gani unacheki afya?
Ni kweli sema hiki kipindi cha mwisho nilikaa muda mrefu. Mara nyingi nilikuwa napima kila baada ya miezi 3 au 6. Sasa hapa mwishoni nilipalipita tu muda bila kupima.
Kwa nini uliamua kupima tena baada ya kipindi kirefu kupita bila kupima?
Sahihi. Baada ya mimi nilikuwa naishi Rukwa na mwenzangu alifariki. Baada ya kuwa amefariki, katika zile harakati za huku na kule za changamoto za kifamilia, niliamua kutoka Rukwa nikiwa na familia yangu. Nilipofika, nimehamia mwaka 2023 mwezi wa 3, nimefika Morogoro. Sasa imefika mwezi wa 5 kwenda wa 6. Nikawa naumwa homa, alafu ni yule mtu na sweti sana usiku. Yaani sasa mbona sasa kule Rukwa ambako ndio kuna baridi nilikuwa, lakini huko kwenye joto, yani nakuwa, yani nilikuwa ovyo. Basi nikaenda hospitali. Nikaenda hospitali. Hasikupima hii HIV, no. Isipokuwa akasema tu pima haja ndogo sijui nini. Ndipo waliposema kwamba huyu mbona ana kwenye mkojo kuna chembe chembe za sukari. Sukari? Nikasema mimi mbona nimetoka kule sina sukari? Akasema inawezekana ilikuwepo napo sio dalili, maana upo kabisa kwenye stage ya nani ya sukari, kwa sababu ilikuwa 12.8 nakumbuka. Basi wakasema fanya, akasema sikuanzishii dozi pamoja na kwamba una sukari hivi na hivi. Lakini pamoja na hayo, yaani unajua nilikuwa ni mtu ambaye naona mwili haujachangamka, yani kwa kifupi nipo tu. Sasa mbaya zaidi kilichonishtua, nikasema hapana, huku ukaanza kutoa nani, japo nilivyoenda sasa akasema ukosefu wa vitamini C sijui. Lakini mimi hapana, nikasema hapa. Niliondoka moja kwa moja kwenda hospitali.